Ukiona maisha yako kila ukiulizwa hii nyumba umepataje, unalifaa kwenye degree, kwamba unajua degree yangu ya pale Mzumbe. Sasa degree ni nzuri, degree ni nzuri. Lazima mtu mwenye NEEMA lazima afike wakati anaulizwa juu ya maisha yake na juu ya matokeo alionayo, alafu wanasema kama Daudi, wale wanataja magari, wale wanataja majumba, wale wanataja farasi, lakini sisi tunalitaja. Unajua mpaka anasema hivyo, amefika mahali hana majibu ya maswali anayoulizwa. Tunaangalia nyuma, tunasema tu hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana. Wakristo, acheni kumpunja Roho Mtakatifu. Ngoja niseme kitu hapa. Wengi Roho Mtakatifu tumemlimit kwenye kazi ya kuhubiria Injili. Ndiyo, na hiyo ya Injili ipo, lakini sisi tumeumbwa kuja kudisplay utukufu wa Mungu hapa duniani. Si ndo tunaimbaga we are the chosen nini generation. God tufanyaje? To show his excellence. Alafu anasemaje? Kila tunachokihitaji kwenye maisha Mungu ametupa. Maana yake nini? Mungu anataka, akitaka kubrag Dodoma, atafute mtoto wa Sayuni mmoja ambaye yuko vizuri rohoni, yuko vizuri hapa, alafu yuko vizuri na huku. Aha. Inawezekana kuwa navyo vyote katika jina la Yesu. Nilishawaambia mimi ule wimbo chukua yote niachie Yesu, mimi si wimbi tena, kwa sababu mimi nataka Yesu wangu niachie na vya kwangu niachie. Ngoja nikwambie, hicho ndio kimesababisha tunashindwa kuhubiri injili kwa raha. Kwa sababu walikuja wakachukua, tukabaki tu, yani hatuna cha, mimi Musa alimwambia Farao, sikiza nikwambie, Musa ndio angekuwa wa kwanza kuimba huo wimbo. Maana Farao kabla hawajaimba aliwaambia, sasa sikizeni, mnaondoka mnaenda kuabudu, ondokeni tu ninyi watu wazima. Musa akasema, sikiza nikwambie, tunaondoka sisi na wake zetu na watoto wetu na fedha zetu na dhahabu zetu na ng'ombe wetu na mbuzi wetu na bata na kila tulicho nacho, maana hatujui tukifika huko Mungu atataka nini. Katika jina la Yesu Kristo, mimi naamsha kizazi cha watu ambao Yesu atakuwa mwingi ndani yao, lakini chochote ambacho kinaambatana na NEEMA Bwana atakupa kwa jina la Yesu. Na yote ambayo adui ameyachukua kwako, ninayaita yarejeshwe tena kwako kwa jina la Yesu. Nasema yote afya ambayo adui ameiba kwako, katika jina la Yesu nasimama kwenye madhabahu, ninaiita irejeshwe kwako kwa jina la Yesu. Fedha ambazo adui amezichukua kutoka kwako zirejeshwe tena kwako kwa jina la Yesu. Ile furaha ambayo adui ameichukua, huduma iliyochukuliwa katika jina la Yesu Kristo, Yesu utakuwa naye na vyote utakuwa navyo. Kama ni wewe sema amen. Kwa hiyo unaona, ili tufike mahali sasa, tufike mahali tuelewe haya mambo ya siri za Mungu zilizofichika, lazima tuwe tayari kwenda deep katika ufunuo. Lazima tuwe tayari kumsogelea Mungu na kujua ni kuna vitu gani vimefichika. Kwa nini kwa Mungu yule yule kuna watu wasimamishe jua, na kwa nini kuna watu hata mafua yasipone? Maana Mungu ni yule yule. Yaani Mungu yule wa Joshua, ambaye Joshua anafika mahali anapigana na anakuja kugundua kwamba leo ndio maadui nimepaweka wapazuri. Yani leo anapigana, anajua leo maadui nimepaweka wapazuri sana. Yani nisipowapiga leo sijui kama nitawaweka kwenye kona nyingine kama ya leo. Alafu alivyogundua hii vita inatakiwa iishe leo, mwamba akaliangalia jua akasema simama. Alafu najua likafanyaje? Likasimama. Na nikawa nawatania watu nasema ndio likatuletea shida za tarehe ya mwezi wa pili pale. Kwa sababu lilifanyaje? Lilisimama. Na alivyokuwa na akili, alipokuja kugundua jua likisimama ila mwezi unatembea vitakutana, akaenda akasimamisha na nini? Na mwezi. Kwa wengi tunaonaga ule muujiza kwenye jua, ila ile jamani kama lilikuwa lina sayansi fulani kichwani. Alienda akalishika jua, akajua hiki kitu kinatembeaga vitagongana, akasimamisha jua, akaenda akasema na mwezi simama, ili kwanza balance ikae hapa. Wewe unafikiri hiyo kodi ameipata wapi? Ni maarifa ya Roho Mtakatifu. NEEMA ya Roho wa maarifa ikaanguke juu yako kwa jina la Yesu. Nasema NEEMA ya Roho wa maarifa ikaanguke juu yako kwa jina la Yesu. NEEMA ya Roho wa maarifa.
Ikaanguke juu yako kwa jina la Yesu, ukayafanye mambo kwa ukamilifu wake katika jina la Yesu. Sasa NEEMA ni nini mchungaji? Labda nikupe tu tafsiri tatu za NEEMA, alafu nikupeleke kwenye viwango vya NEEMA. Kwa hiyo tumeshakubaliana ya kwamba haya mambo sio ya jumla. Maana tunaimbaga tu NEEMA imefunuliwa na hatujajua imefanya nini. Na hayajabeba tafsiri ya jumla. NEEMA ni kitu gani? Nikupe tafsiri tatu zitakusaidia. NEEMA ni nguvu ya kustahilishwa na kuepushwa. Hayo mambo mawili. NEEMA ni nguvu nyuma ya kustahilishwa na kuepushwa. Hii tafsiri tunaweza tukawa tunaifahamu, tunafahamu hata kwenye wokovu wetu. Hichi ndicho ambacho kimetokea. Hatukustahili kwa sababu ya dhambi tulizokuwa nazo, lakini mtu mmoja akaja akafa ili sisi tufanyaje? Tustahili. Lakini pia hii NEEMA huwa inaenda mbali, inamwepusha mtu. Kumwepusha kwa namna gani? Kwa mfano, hatukustahili wokovu ila tulistahili adhabu. Sasa NEEMA imefanyaje? Imetustahilisha wokovu na imetuepushia nini? Imetuepushia adhabu. Kwa unaona jinsi vile NEEMA inafanya kazi mara mbili. Na ndio sababu natamani uelewe, NEEMA ikija kwenye, yani ili mtu tuone ana maisha ya NEEMA, lazima tuone ana matokeo ambayo tukiyapima kwenye vipimo vya kibinadamu hayajai. Ukiona wewe kila ulichonacho unaweza ukakihesabu, bado hujaanza kutembea kwenye NEEMA. Yaani ukiona maisha yako kila ukiulizwa hii nyumba umepataje, unalifaa kwenye degree kwamba unajua degree yangu ya pale Mzumbe. Sasa degree ni nzuri, degree ni nzuri. Unalifaa kwenye degree kwamba degree yangu kwa kweli nilisoma imenisaidia. Ukiona kila ulichonacho unakihesabia, yani unaweza lazima mtu mwenye NEEMA lazima afike wakati anaulizwa juu ya maisha yake na juu ya matokeo alionayo, alafu wanasema kama Daudi, wale wanataja magari, wale wanataja majumba, wale wanataja farasi, lakini sisi tunalitaja. Unajua mpaka anasema hivyo, amefika mahali hana majibu ya maswali anayoulizwa. Watu wenye NEEMA ndio inafika siku sanduku la agano linaingia. Biblia inasema Mfalme Daudi akiwa mtu mwenye ufalme ambaye kimsingi alitakiwa kukaa kwa protocol, alitakiwa akae watu wanampepea wakati sanduku linaingia, lakini wakaona mfalme wakati watu wanacheza ameinuka, amejichanganya na makamanda, anacheza mfalme, jasho linatoka mfalme, nguo ya kifalme ikavuka. Mke wake Mikali akamfuata akamwambia Daudi, we ni mfalme wa aina gani ambaye unajidhalilisha, umekuwa kama baradhuli mbele za watumwa wako? Daudi kwa sababu anajua ufalme wake alistahilishwa tu, alistahilishwa tu. Anasema ni mimi niliinuka, nilikuwa ninacheza mbele za Bwana wangu ambaye alimtoa baba yako kwenye kiti akaniweka mimi. Maana yake Daudi anachosema, sikuwa na chochote kilicho ni qualify, nilikuwa shamba boy mimi kwenye nyumba ya Yese. Mimi sikuwa ni miongoni mwa watu ambao walistahili. Nasemaga mara zote, sisi wengine ndio wale ambao watu walikataziwa, walikatazwa wasicheze na sisi, lakini leo hapa ni wapi? Wengine tuliambiwa ya kwamba hatutafika mbali, lakini NEEMA ya Bwana inafanya tunanyosha vidole, tunauliza hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Walituhesabia siku, wakahesabu wiki, wakahesabu miezi, lakini ni miaka imepita. Tunaangalia nyuma, tunasema tu hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana. Watu wa NEEMA wampe Yesu makofi. NEEMA ni nguvu ya uungu nyuma ya nguvu. Andika tu hivyo hivyo mwanangu, nitakusaidia kuelewa. Sina definition nyingine nzuri zaidi ya hiyo. NEEMA ni nguvu ya uungu nyuma ya nguvu. Ngoja nikwambie, kila chenye nguvu kina nguvu. Kila chenye nguvu. Na ndio sababu wewe angalia hata maisha ya wanadamu. Mtu akianza kupata matokeo yasiyo ya kawaida, watu kitu cha kwanza wanachoulizaga, nani yuko nyuma yake? Maana yake kumbe kwenye akili za kawaida tunajua watu wote wanapitaga njia ya kawaida, ila mtu akichepuka akipita njia ya kwake, kuna mtu yuko nyuma yake. Nikapenda ushuhuda, wiki ya pili tu tumefungua kanisa, watu wa bodaboda wakaanza kutupa majina.
Na yale majina mimi nayapenda katika jina la Yesu Kristo. Wakawa wanasema mnaenda kwenye ile kanisa lile la wale pale Bafribasoni, wanasali dakika chache, wakati mwanangu sisi tunagonga masaa 3 hapo. Wakasema jingine, lile kanisa watu wote wana nini? Wana magari. Wakasema, alafu ukiingia wanasali tu dakika chache tu, alafu wanaondoka. Ngoja nikwambie, bado hawajasema. Na watafanyaje? Na mpaka wafanyaje? Na hayo yote wakisema, sisi kazi yetu tunapungua, Yesu anaongezeka. Maana tunajua hatuhusiki na chochote, lakini kuna nguvu nyuma ya nguvu tulionayo. Wanaouliza nani anayekupa fedha, fedha amenipa Bwana katika jina la Yesu. Wanaouliza nani yuko nyuma ya hicho kitu kinachotokea, aliyeko nyuma ya hichi kitu ni Jehova. Bwana ni mtu wa vita na Jehova ndilo jina lake. Wanaouliza kaka kijana kanajiamini na nini, kamewekwa na nani? Yesu ameniweka mjini. Dunia ijue hayupo mtu yoyote aliyeweka mkono wake, lakini kuna mkono wa Jehova ambao umewekwa juu yetu, na huo tunatembea nao, na ndani yake tunaishi, ndani yake tunaenenda, na ndani yake tuna uhai wetu. Na kwa mkono huo ninatabiri juu ya maisha yako mwanangu, neema ile ile iliyo madhabahuni inakuja kwako kwa jina la Yesu. Nasema neema ile ile inayoifanikisha madhabahu hii inakuja kwako kwa jina la Yesu. Roho yule yule aliyeko kwenye madhabahu aje juu yako kwa jina la Yesu. Ninatangaza milipuko ya ishara na ajabu kwenye maisha yenu, kwa sababu Bwana anataka kujitukuza. Mpe Yesu makofi.